Sema asante kwa kutuokoa, asante kwa kutufanya tuwe watendakazi pamoja nao. Bwana, tunapoenda kusikia tena neno lako, naomba tusaidie tusiwe wasikiaji tu, bali tukawa na watendaji wa neno. Tukizaa matunda, matunda yetu ipate kudumu. Asante kwa neno ambalo umeleta kwetu kuhusu maono kwa kinywa cha mtumishi wako Tobias. Baba, tusaidie kukamata maono yako na kuyafuatilia tuone ikitimia. Kwa somo hili kuhusu kufanya mataifa kuwa wanafunzi, tusaidie tukaweze kujua jinsi ya kuinua wanafunzi kutokana na wale watu tunaowashuhudia. Nipe ufasaha wa usemi, mifano ya kueleweka na watu wako hawa. Baba, naomba mfululizo wa maono yanayotoka maufunuo yanayotoka kwako, mafunuo hayo mwili wa Kristo kajengwe, ukinipa mifano ya kueleweka na wao. Sifa na utukufu zitarudi kwako sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amen. Kisha kuhusu kufanya ama kuweza kuinua wanafunzi. Sijui kama hiyo Kiswahili inaeleweka hapa. Kufanya wanafunzi, discipleship. Kizungu hiyo, Kiingereza discipleship. Kufanya wanafunzi. Tutasoma katika amrisho kuu ambao Yesu alipea sisi kama kanisa ama wanafunzi wote waliomwamini. Yesu alipofufuka kutoka kwa mauti alitangaza maneno. Sijui kama utatusomea ndugu, katika Mathayo 28:19.
28:19. Twendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Umesikia hiyo? Anasema tufanye mataifa kuwa nini?
Wanafunzi,
Endelea.
mkiwabatiza
Wabatize
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kushika maneno yote ambayo niliwaamuru ninyi.
na Mwana
Na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dunia. Amina.
Amen. Kazi kubwa ambayo Yesu aliachia sisi tunaomwamini ni kufanya mataifa kuwa wanafunzi. Na hiyo neno mataifa ni wale hawajaamini, kwa sababu nyakati hizo Yesu anaongea, mataifa walikuwa ni wale ambao si Wayahudi. Lakini kwa wakati wetu wale tunaita mataifa ni wale hawajamkiri Kristo kama Mwokozi. Amina. Sasa ile jukumu ama kazi kubwa tumepewa hapa ni kuweza kuwafanya hawa ambao hawajaokoka wafanyike wanafunzi wa Kristo. Unakamata hiyo? Sasa kanisa imekuwa na kushindwa, ama kazi ya kanisa imekuwa ngumu, haina matunda ya kudumu, kwa sababu kanisa imezingatia sana uinjilisti. Sasa sijui kama mnaelewa uinjilisti ni kitu gani. Uinjilisti ni kuhubiri kwa kusudi watu waokoke.
Uinjilisti ni kushuhudia kusudi watu waokoke. Kanisa hapo imefanya kazi nzuri, lakini kanisa imeshindwa kwa kufanya uinjilisti pasipo kufanya wanafunzi. Amina. Yesu hakututuma tufanye uinjilisti pekee. Yesu alitutuma tufanye wale wanaomwamini wawe wanafunzi. Kuna wainjilisti wengi ambao Mungu amewatumia kufanya kazi kubwa na ninawaheshimu. Sijui kama mshaimsikia mwinjilisti mmoja Mungu amemtumia sana bara la Afrika, anaitwa Reinhard Bonnke. Alienda kuwa na Bwana. Wale watu wameokoka kwa mikutano ya Reinhard Bonnke ni wengi, lakini wale katika hao waliosimama mpaka sasa wako ndani ya kanisa wachache. Tunaelewana? Sasa shida si Reinhard Bonnke, shida ni kwamba ndani ya makanisa hatujaweza kuwa na wapendwa wanaofahamu jinsi ya kuweza kufanya wale wanaokoka kwa wanafunzi. Hata kanisa kama hii ambayo inaongozwa na Pastor Reverend ama Bishop Kasiki, umefanya mambo mengi sana ya kuleta watu kwa Bwana. Mengine labda ni kushuhudia, mengine labda ni mikutano ya nje ya kuhubiri kusudi watu waokoke. Lakini kama ingelikuwa wale wote wameokoka kwa mashuhuda yetu wangekuwa hapa, hii nyumba haitoshi. Amina. Kuna wageni pia wanakuja kanisani, lakini tunawapoteza, wanaenda wengi sana. Wale mshakaribisha hapa wageni, si ndio? Wewe tu hesabu wageni wamewatembelea kutoka hii Januari. Januari mnaita nini? Kutoka hii Jambi. Kwanza. Umeniokolea. Umeniokolea. Kutoka mwezi wa kwanza mpaka sasa. Ulize wangapi na ujue kila mwezi uko na wiki 4 ama 5. Iko na majuma ya Mungu 4 ama 5. Ujiulize wageni wangapi wametembea na wako wapi? Wengine Mungu aleta akitaka wadumu hapa, lakini wako wapi? Wako wapi? Sasa mwito mkubwa ambao tumeitwa nao ni kuwafanya watu wawe wanafunzi. Sasa kufanya mtu kuwa mwanafunzi ni kazi. Nataka tuanze hapo. Sijui kama kuna mama yeyote amekuja na mtoto mchanga leo hapa. Kunaye? Ana miezi ngapi? 9. Sasa kufanya wanafunzi inaweza linganishwa na kulea mtoto mchanga. Sawa eh? Unakamata hiyo? Kwa hivyo namba 1 ya kutengeza mwanafunzi, akishaokoka, ukishaombea mtu aokoke ama aombewe mahali aokoke, hatua ya kwanza ya kufanya mtu kuwa mwanafunzi ni follow up, kufuatilia. Follow up inaitwa hivyo Kiingereza. CV. Hiyo CV hiyo. CV, mama unanisaidia. Natoka huko na Kifaransa tu. Nasimama Kenya niwaambie CV. Ukiona mama amekuja nyumbani Amebeba kitu tunaita taulo. Amebeba na beseni. Beseni inaitwa nini? Baseni. Sawa? Alafu na amebeba ile nguo ya kufunga mtoto ile inaitwa nini? Zombe. Zombe ni kitu kingine. Ile unafunika mtoto akiwa mchanga hivi. Pobre. Kuja nyumbani amebeba hii. Alafu anamwambia, nashukuru Mungu sana. Mungu alinibariki na mtoto. Akiwa mtoto ni ako salama kabisa. Mtoto nimempatia jina, hata nimemuita kama pasta wetu Kasiki. Mtoto mvulana yule. Uliza, haya na mtoto ako wapi? Mwambia, nimemwacha hospitalini. Atumemwacha wapi? Hospitalini. Nimemwelekeza, nimemwambia nyumbani kwetu tunaishi Katindo. Hata nimeacha nimeandika karatasi hapo nikamwekea kwetu ni Katindo. Akitaka kuja nyumbani atakuja. Watu watamwambia huyu mama nini? Si utaona watu wanafanyana hivi? Ha? Wanafanya nini? Maana yake nini? Kuna kitu imefyatuka. Mama, ukazaa salama eh. Mtoto mvulana eh. Kamuita nani? Haya, ako wapi? Hospitali. Umemwacha na nani? Peke yake. Halafu nimemwandikia kwetu ni Katindo. Watamshika wa mama wamweke kando, wamuulize hii shida ilikuanzia lini? Tatizo hii ilianza lini? Hatujajua. Nawe hebu niulizie aliye karibu na wewe, uliyezaa kiroho hako wapi? Muulize kamwacha wapi? Sasa tusemeje habari yako? Tusemeje? Maana wewe nao ulimwambia aje kanisani. Haya, ni mtoto mchanga huyu, atajuaje kujipeleka kanisani? Ukishashuhudia mtu na akubali kuokoka, umuombee, uko na jukumu kubwa. Ndio uweze kumfanya mwanafunzi, ujue yule shetani alikuwa amekamata yeye, bado anataka amtumie. Wewe umemwapisha. Usipomfuatilia atafuatiliwa na bosi wake aliyekuwa bosi wake kitambo. Atamfuatilia tu. Wewe kumfuatilia aje kanisani? Na wale wanaokunywa pombe naye wanamfuata. Twende, kama huna nitakununulia. Niliombewa. Kitu gani kuombewa? Chana na wale. Tangu wakuombewa umewaona. Marafiki wa kweli ni sisi. Una chakula nyumbani? Kamata hii. Atakwenda, atakwenda. Kufanya wanafunzi kwanza kunaanza hapo. Uwe na jukumu ya kumfuatilia. Kufuatilia kwa kwanza unapita kwa maombi.
Unakamata jina yake, unasikia, ili uweze kumwombea. Wagalatia 4 mstari wa 9, Paulo anasema hivi, tusomee ndugu. Galatia 4:9.
Wagalatia 4:29 nasomeka hivi: lakini sasa mkikwisha kujua Mungu, ama afadhali mkijuliwa na Mungu, sababu gani mumegeuka tena kwa maneno ya udhaifu na masikini muliotaka?
Uko Wagalatia 4, nataka ile inasema travail.
19.
Ile na anasema nawaombea watoto wangu.
Okay, shairi la 19 nasomeka hivi: watoto wangu wadogo, ninao tena
Aha, asante. Ninaofanya nini?
uchungu kwa ajili yenu, hata Kristo atakapoonekana ndani yenu.
Ninao tena uchungu. Anasema atakapoumbika, tafsiri ya kweli. Haleluya. Anasema naona utungu. Hiyo utungu inafananishwa na ile mama anakuwa nayo akiwa anazaa. Hatua ya kwanza ya mtu anayekubali kuokoka, ubebe jukumu ya kumwombea mpaka Kristo atengenezeke ndani yake. Haleluya. Maombi ya kumwombea ni kumwombea macho yake iweze kufunguka. Nitakupatia katika kitabu cha Waefeso maombi unaweza tumia kuombea mtu ameokoka, inamsaidia kufunguka macho kuelewa Kristo. Katika Waefeso mlango wa kwanza, ukianza ule mstari wa 17, mstari wa 17 ama unaweza anza 15 mpaka 22. Hiyo yote ni maombi Paulo anaombea watu wameokoka wa Efeso. Anasema naomba macho yenu ifunguke, mioyo yenu itiwe nuru, pate kuelewa jinsi ulivyo utajiri wa kumjua huyu Yesu Kristo. Hivyo unaweza tumia hiyo maombi ya Waefeso kuwaombea watakatifu waliookoka. Alafu ya pili, yule mtu anahitaji upendo. Wewe ujitolee kama inawezekana, umwendee. Kama kwa mahali unaweza fika, umpeane kwa mtu mwingine ambaye anaweza kuwa anamtembelea. Maana huyu mtu anayeokoka ama yule mtu umeombea wokovu, umemsaidia ukamuongoza katika wokovu, anapitia mambo mengi. Mengine ni akueleze wewe umuombee, mwingine uwezani nayo umlete kwa pasta apate ushauri. Lakini atataka kukuona umefika hapo, unaongea na yeye, unaomba na yeye. Hiyo ndiyo siri kubwa ya mtu kuweza kukua ndani ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Kumfuatilia. Na hata katika kumfuatilia ni uwe na tunda la uvumilivu sana. Maana hawa baada ya kuokoka pia huwa ni wajanja. Sisi tumeifanya sana Mombasa. Unafuatilia mtu, ukifika tu mlangoni, hodi, anaambia wenzake, mwambie siko. Siko mimi, nilisafiri. Na hapo hapo ndani mnasimama hapo, anaondoka. Mimi ninayesimama mbele yenu leo hii, Pastor Meni, singekuwa mchungaji leo kwa sababu kama singefuatiliwa. Niliokoka nikiwa manager wa night club. Unajua night club ni nini?
Kilabu tu boîte de nuit.
Kwetu the nini? Nilikuwa manager wa bar zile za kukesha. Tunaona sky kama yeye. Yesu amenibadilisha. Amina. Na nilipookoka pakawa na ndugu mmoja ambaye alikuwa ananifuatilia. Asubuhi Anafika, umeamkaje? Waendeleaje? Nimekuombea. Kuna jambo lolote ungelitaka nikuombee? Uko na swali yoyote? Haya, ushinde salama. Huyo akiondoka, wale wabaya nao wanakuja. Rafiki, jana tu kukuona. Twende ukakamate. Naambia kwa nini? Niliombewa. Naambia uongo. Wanakudanganya wale. Kama umeishiwa, twende tukakununulie. Wewe ni rafiki yetu. Ilikuwa shida, lakini kwa kuniombea yule mpendwa na kunifuatilia, Bwana akanisaidia. Nakumbuka siku moja alikuwa anakuja kunifuatilia twende ushirika, na mimi siku hiyo nimeamua siendi. Kuna rafiki yangu ambaye alikuwa amenipitia mchana, akanikumbusha mahali tulikuwa tumecheza disco siku za hapo, na akanieleza kwamba ni kama inakuja around. Sasa nikafikiria mimi niende ushirika nikose nafasi hapa, takuwa namna gani? Kwa hivyo nikaambia jirani, huyo mtu kama atakuja hapa, huyo wa kanisa, mumwambie siko. Kwa hivyo nikarudisha mlango wangu na nikaingia huko kwa jirani. Kakaa kwa jirani, akaja hodi hodi. Jirani anacheki kwa mbali, siko siko. Bia samahani, mwenyewe hayuko. Alienda wapi? Katoka. Oh, sawa. Akakaa hapo, kainamisha kichwa kidogo, kasikia ameomba. Huyo akaondoka. Kuondoka nikapatia jirani high five. Hapo umecheza vizuri. Ameenda zake huko. Kwa hivyo nangoja mtu wangu tutaenda. Sasa nimefungua naingia tu kwa nyumba. Kumbe akatoka, akifika kwa barabara, Roho wa Mungu akamwambia rudi. Uone sasa. Ujanja una mwisho. Si akarudi. Mimi najipanga panga pale, nasikia hodi. Na sasa amekamata mlango namna hii, anachukulia ndani. Niambia mpendwa, umerudi. Akasema nilikuwa hapa, huyu jirani yako akaniambia ulienda, umerudi. Nikamwambia Nikamwambia Bwana asifiwe sana. Akaniambia basi nimekuja kukuchukua tuende ushirika. Nimekuombea sana. Lazima ushinde majaribu. Ndugu nakupenda na Mungu anakupenda. Nikamwambia basi tangulia naja. Akaniambia hata sina haraka. Akaketi na anaanza kuimba tenzi. Twende kwa Yesu mimi na wewe, njia tonya tuiju. Nasikia kuhukumika. Kwanza nimedanganya, pili nilikuwa nataka kwenda disco, mimi nimeomba wokovu, nimesumbua mtumishi wa Mungu. Nikajitayarisha, nikavaa, haya twende. Basi jirani anauliza, sasa nimwambieje yule mtu wako? Nyamaza. Sisi twaenda ushirika. Tukaenda ushirika. Hapo nikaanza kusikia huyu mpendwa wa kanisa, upendo wake umeniweza, kunijali kumeniweza, na nikaamua hata Kama kunakuwa anafuatiliwa na huku, lakini pia maombi yake ni kama pia imenivunja vunja, siwezi tena endelea ila hiyo. Bwana Mungu akanisaidia, akavuka kabisa. Leo hii Mungu amenifanya mtumishi kwa sababu aliyekuwa ananifuatilia hakuchoka. Kufanya wanafunzi kunaanza kwa follow up, kufuatilia. Fuatilia kwa maombi, fuatilia yule mtu kwa kwenda kuongea naye, na ujiweke kiwango ya kwamba anaweza fungua moyo wake, akwambie mambo inamtatiza. Ile unaweza umshauri, ile uwezi muunganishe na mchungaji ama mama wa kanisani ama kijana mwenzake, lakini asiachwe peke yake. Kuna kitu huwa tunaita 48 hour dilemma. Sijui kama hiyo sasa Kiswahili nitaisemaje. Tunaita hatari ya masaa 48. Hatari ya masaa ngapi? 48. Kwamba baada ya kuongoza mtu ndani ya wokovu, msimwache ikapita masaa 48 bila kufuatiliwa. Ni hatari, isipokuwa ni muujiza ya Mungu, ule mtu anaweza potea. Unaona pale tunawapotezea. Wewe ulimwombea juma la kwanza ama siku ya kwanza, na unamwambia tuko Katindo, utakuja huko siku ya Mungu, itakuwa imepita masaa mangapi? Ni kama mtoto ukimzaa unamwambia utakula siku ya Mungu, na amezaliwa lini? Siku ya kwanza. Utakula siku ya Mungu, takungoja. Akizaliwa unampa maji, si ndio? Unafuatisha maziwa, anaendelea namna hiyo. Wanafunzi unaanza kwa kufuatilia na usimwache nyuma. Tumeelewana? Marko mlango wa 3 na mstari wa 13 na wa 14. Tutasoma, ndugu atatusomea tuone vile Yesu anafanya wanafunzi wake, anatumia njia gani?
Na alipanda kwa mlima, akaita wale ambao aliwataka mwenyewe, wakakwenda kwake. Akaweka 12 wakae pamoja naye, awatume wahubiri.
Amina. Yesu alipowaita wale, aliwaweka hawa 12 ambao anawafanya kuwa wanafunzi ili wakae. Unaona hiyo? Wakae pamoja naye, wakae pamoja naye. Wakikaa pamoja naye ndipo atawatuma waende wakahubiri. Aanze kuwatuma kuhubiri. Inayoanza ni kukaa na yeye. Ndio sababu ulikuwa unaona Petro na Yohana na wale wengine walikuwa wanaenda na Yesu. Yeye akifanya muujiza wako hapo wanaona, akifundisha wako hapo wanasikiza. Saa ingine anawachukua wao peke yao waulize maswali. Kutengeneza wanafunzi unahitaji uwe na time na wakati na yeye. Amina. Kwa hivyo yule ambaye unayemfanya awe mwanafunzi, ukue na time, uwe na wakati na yeye, kukaa na wewe. Mwanadamu Mungu alimuumba aweze kusoma na kukamata vitu haraka kupitia kwa kile anasikia, kile anaona. Amina. Kufanya mtu awe mwanafunzi ni kumfanya akue, aweze kujua mambo na kufanya awe kama wewe, na wewe umsaidie, uwe na wewe Umemsaidia kufanyika awe kama Kristo. Amina. So hiyo nayo inatokana na nini? Ni muhimu uwe nayo. Saa ya maombi uko nayo. Watu wakiinua mkono anaelewa. Kuomba watu inua mkono, watu piga magoti, watu kile watu wanafanya wanaomba, yeye anaona. Saa ya mafundisho kama hii unakuwa na yeye. Anaona ukiandika na yeye anaandika. Ndivyo hivyo unafanya mtu kuwa mwanafunzi kwa kuwa na yeye. Ndio sababu hii swala ya kufuatilia ni muhimu sana. Alafu unakuwa na yeye, umfundishe kile wewe unachokifanya. Uwaomba vipi wewe? Wasoma Biblia vipi wewe? Aone. Unamfanya kuwa mwanafunzi kwa kuwa na wewe, aone kile unachofanya unakifanya namna gani. Ndio sababu Yesu Kristo unaona anatembea na Petero na Yohana na wenzake huko Bethany. Wakitoka huko anaona mti hauna matunda, Yesu anakuja anaulaani. Alafu anaenda. Wakirudi asubuhi, Petero kwa sababu alimusikia na alimuona, bado anakumbuka. Wakifika pale wanaona ule mti umenyauka. Petero akamwambia, Bwana, angalia ule mti uliolaani jana umenyauka. Unaona? Yesu anapata nafasi nyingine ya kuwafundisha. Anawaambia, amini amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, wala asione shaka ndani ya moyo wake, bali amini yale asemayo yatatokea, itakuwa yake. Anamwambia Bwana, mbona sisi hatukuweza kutoa hiyo? Mwambia ya namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Unaona, mwanafunzi anakuwa na mkufunzi wake, anakuwa na mwalimu wake. Mwanafunzi anakuwa na anaona masomo. Tunaelewana? Timotheo wa pili mlango wa 2 tusomee. Maneno umesikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, wewe nawe tafuta watu wengine waaminifu uwafundishe, watakao nao fundisha na wengine. Hiyo ni mtandao wa kutengeneza wanafunzi. Hivyo yale umesikia unafundisha mtu naye anafundisha wengine. Kutengeneza wanafunzi wapendwa kunaenda na hiyo hatua, hiyo process, hiyo hatua ambayo nimesema. Na kwa sababu hiyo ni kazi, lakini Bwana anatuwezesha kuifanya. Unaweza kuwa unaweza inua mwanafunzi mmoja, unaweza fanya wawili kwa wakati mmoja, unaweza fanya watatu, unaweza fanya group. Lakini muhimu sana kwa yote kuwafuatilia na kuwafundisha na kuwaombea. Mafundisho ya aina gani ambayo unaweza saidia mwanafunzi aliyeokoka ili aweze kuinuka, aweze kukomaa katika wokovu? Hii nataka nikupatie mwelekeo vile unaweza saidia mtu unayemfundisha wakati ameokoka. Jambo la kwanza, unafundisha somo ambao mara kwa mara nitaieleza, lakini watu tunaita assurance of salvation, uhakika wa wokovu. Mtu akiokoka, kitu unafaa umfundishe imsaidie ni kumhakikishiwa, umsaidie awe na uhakika sasa ameokoka. Hakika huo wokovu unatokana na nini? Tutampatia mafundisho gani impe uhakika wa wokovu? Kitu ya kwanza ni kumupatia maneno kama hii na kupatia maneno ya kumhakikishia amekuwa kiumbe kipya. Katika kitabu cha Waefeso, si Waefeso, Ufunuo wa Yohana, Revelation mnahitaji Funuo. Kitabu cha Ufunuo 3:20. Yohana alipopewa maneno haya na Yesu Kristo aliambiwa andika hivi. Ufunuo wa Yohana 3:20 anasema, tazama nasimama Mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yako na kufungua, anasema nitaingia, nitakula na yeye, nitakaa na yeye. Sasa mlango ambao Yesu anabisha ni wa moyo wa mtu. Aliposikia Injili kwamba Yesu ni Mwokozi na ukimkaribisha anaingia kuokoa, basi kama ulimkubali Yesu na ukamkaribisha, aliingia, na alisema akiingia atakaa. Kwa hivyo unamhakikishia mtu wokovu kwa kumwambia Yesu alipoingia moyoni mwako hakusema anatoka. Sasa moyoni alitoka ulipolala, alitoka ulipoenda kuoga, yupo wapi? Basi ujue hatatoka isipokuwa ni ukane. Amina. Hivyo yeye mwenyewe anasema nitakaa. Ingine unampatia ni Wakorintho wa pili 5:17, Wakorintho wa pili 5:17, ambayo inasema nini? Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini? Mambo ya kale imefanya nini? Kila kitu imekuwa hapo. Namwambia sasa umekuwa kiumbe kipya. Tena unampatia ingine ya kumhakikishia amesamehewa. Unamhakikishia nini? Kama sivyo, kila saa akisimama atakuwa anajiona yeye mwenye dhambi hafai. Muhimu sana umpatie uhakika amesamehewa. Amina. Hizi maneno nazipata katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 25, Zaburi 103 na mstari wa 12, Waebrania mlango wa 10 mstari wa 8. Hii yote inaongea habari ya msamaha. Yesu Kristo anasema katika kitabu cha Isaya 43:25, anasema Mungu anasema, mimi ndimi Mungu nikusamehaye makosa yako na dhambi zako sitakumbuka tena. Kama Mungu hakumbuki, wewe nawe usikumbuke na usiruhusu mtu akakukumbusha. Amina. Mtu anakuambia wewe ulifanya kitu fulani, unamwambia hata Mungu alinisamehe na hakumbuki, wewe ni nani unikumbushe? Unampatia uhakika amesamehewa. Amina. Katika Zaburi 103 mstari wa 12 inasema, kama vile magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndivyo Mungu ameweka dhambi zako mbali na wewe. Kama vile magharibi iko mbali na mashariki. Unajua wanasema ati kaskazini na kusini zinaweza zikakutana. Mtu akienda unaweza kutokezea kule uliko kule kwingine, lakini magharibi na mashariki hakuna vile zinaweza kutana. Sasa hivyo ndivyo Mungu ameweka dhambi zako mbali na wewe, hamtakutana tena. Amina, amina. Sasa hiyo inapatia mwanafunzi ule unayemfundisha uhakika wa kwamba amesamehewa, dhambi zake hazitakumbuka. Sasa kitu ya pili utamfundisha ya kumsaidia, sijui ni ya pili ama ni ya tatu. Sasa ya tatu ni nguvu ya ushuhuda. Nguvu ya ushuhuda. Aambie marafiki, aambie jamaa, aambie boyfriend wake wa kitambo, aambie girlfriend, msichana aliyekuwa rafiki yake, mvulana aliyekuwa rafiki yake, kazini, shuleni, popote alipo, hawashuhudia, awaambie sasa nimekuwa kiumbe kipya, nimesamehewa. Ufunuo Yohana 12 mstari wa 11. Ufunuo Yohana 12:11. Neno la Mungu inasema hivi: nao walimshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Walimshinda kwa njia gani? Damu ya mwana kondoo, kwamba wanajua Kristo alipokufa msalabani alimwaga damu kwa ajili yao. Damu hiyo imewakomboa kutokana na nguvu za giza. Satani, mapepo, nguvu zote za giza zimeshindwa kwa Yesu kumwaga damu yake msalabani. Haleluya! Na kwa sababu hiyo unaposimama na kushuhudia kwamba huyu Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yako, basi unamshinda shetani. Bwana, ilinisaidiaje mimi nikiwa mtu wa baa? Ilibidi niwaambie watu tulikuwa tuko nao huko, nawaambia mimi msishinde mkinifuata, nimeokoka. Maisha yangu nimempa Yesu. Wengine wakanicheka, ni kuishiwa umeishiwa, umedanganywa. Nikawaambia wala sikuwauliza maoni, nilikuwa nawaambia tu mjue nimeokoka. Haleluya! Si maoni mimi nawauliza, nawaambia ripoti na mwende mwambie wengine nimeokoka. Unajua hiyo ina nguvu gani? Baada ya kuambia hivyo, siku moja nikawa nafuata kitu kuchukua hapo hapo baba. Kuingia hivi tu, mmoja akanifuata akaniambia, haya, si wewe umeokoka, wafanya nini hapa? Toka. Kumbe inanisaidia nisiingie majaribuni. Ukiwaambia kwanza watacheka, lakini baadaye wanaanza kukusaidia. Huyu si mwenzetu, huyu ameokoka. Mwache huyu mtu wa kanisa huyu. Mwache huyu ameokoka huyu. Na neno ikaanza kwenda around. Lakini ukinyamaza wataendelea kukufuatilia. Waambie, wengine watacheka, wengine watadharau, lakini ushuhuda wako utazaa matunda. Waambie watu wa kwenu, hata ukichukua chakula ukule bila kuomba, watakwambia haya, wokovu kasahau kuomba. Kwa hivyo kutoa ushuhuda kuna umuhimu sana. Amina. Dakika zangu ni kama zimeisha. Sasa ingine nataka niwape ndio nimalize. Mfundishe kwamba ana uzima wa milele. Vile amempokea Kristo, ako na uzima wa milele. Ako na nini? Si kwamba atapata uzima akienda mbinguni. Alipompokea Yesu amepata uzima wa milele. Uzima wa milele tunaupata sababu ya Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 11. Mstari wa 12. Kwamba Mungu ametupa uzima wa milele. Anasema na uzima huu umo ndani ya mwanae. Aliye na mwana ana huo uzima. Asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima. Unamuuliza, je, wewe umempokea mwana wa Mungu? Ndio. Basi unao huo uzima. Mstari wa 13 anasema basi nawaandikia ninyi maneno haya, mnaoliamini jina la nani? Mpate kujua mnao uzima wa milele. Haleluya. Anatuandikia sisi tunaoliamini jina la Bwana tupate kujua ya kwamba tuna uzima wa milele. Wapendwa, baraka yetu kubwa iko hapo katika kujua tuna uzima wa milele. Hiyo fundishe mtu, akikamata hiyo atakuwa mtu. Ukimuuliza unajuaje? Sema mimi najua nina uzima wa milele. Kwa hivyo somo ingine ambayo utamuongezea hizo nakupatia sasa ni homework yako. Ni yako, uende sasa ukajue nyumbani ama ukaongea na pastor wako akusaidie mpaka umfundishe huyu umuhimu wa neno la Mungu. Sawa sawa, umuhimu wa neno la Mungu ili aweze kudhamini neno la Mungu. Fundishe kuhusu umuhimu wa neno la Mungu. Umfundishe somo la imani, kuwa na imani ndani ya Mungu. Mfundishe jinsi ya kuomba maombi. Fundishe maombi, muhimu sana. Alafu unamfundisha kuhusu kusifu na kuabudu, ni muhimu sana. Ajue sasa Mungu ni Baba na huyo Baba anapenda kusifiwa na kuabudiwa. Tena unamfundisha jinsi ya kushinda majaribu. Jinsi ya kushinda majaribu itakuja. Itakuja majaribu.
Kupitia kwa fikira zake, kupitia kwa tamaa za mwili, kupitia kwa maneno ya watu, majaribu itakuja ikitaka kumrudisha nyuma, lakini inapaswa aishinde. Amen. Bwana asifiwe. Umekamata kitu hapo? Umeona kutengeneza mwanafunzi, si unaweza? Si unaweza? Hapana kuzaa mtoto na kumwacha wapi? Hapana kwenda baharini ama pale Kivu, ushinde hapo unavua samaki, unavua, unavua, ati upate samaki ujaze ndoo, na umeingia hapo saa 2 asubuhi, unatoka saa kama hii, ndoo imejaa samaki, alafu unawaacha hapo, unaenda nyumbani mikono mitupu. Unafika unasema, leo ilikuwa siku nzuri, tumevua samaki wewe leo tumepata ndoo. Naulizwa wako hapo, unasema nimeacha uvuoni. Haya, hivi babake watoto hukuleta samaki hapa? Nimewacha uvuoni. Haya, umeachia nani? Nimeacha tu. Hapana. Alafu usivue. Nilienda Amerika siku nyingine, tukawa tumeenda mahali, rafiki zangu wameniambia, "What are you doing tomorrow?" Ananiuliza, nini unafanya kesho Jumamosi? Nikamwambia nataka tu kushinda nimepumzika. Akaniuliza, ungependa tuende na wewe tukavue samaki? Nikamwambia, wapi? Tutakuonyesha. Nikamwambia sawa. Wakaja wakanichukua. Asubuhi tukaenda kwa supermarket mall, nyumba kubwa ile ya kuuza vitu. Wakaninunulia mimi ni ya kuvua, mavazi ya kuingia nayo ndani ya lake ile, ndani ya ziwa ama bahari, maana ni baridi, nisije nikapigwa na baridi. Na wao wakavaa. Tukaenda mwendo wa masaa 2 kitambo tufike huko. Tukaingia ndio hapo, tukaingia kuvua. Mmoja wetu amekamata hivi, ameingia akavuta akavuta akavuta, akakamata samaki saizi hii, kashika hivi, kaambia mwenzake, akamwambia Kizungu, take a photo, take a photo, take a photo, take picture. Akamwambia piga picha. Mwenzake akapiga picha, alafu akachukua samaki akarusha kwa maji. Mimi nikamwangalia, nikanyamaza, nikafikiri labda sikuelewa chenye amefanya. Bahati nzuri mimi nikakamata. Haya, nikavuta, akanisaidia, akaniambia okay. Nikashikilia samaki ndio huyo. Nikakamata. Mimi natupa nje. Akaniambia don't throw outside. Sema nisitupe nje. Kamwambia why? Akasema shikilia, shikilia. Nikashikilia. Haya, piga picha, piga picha, piga picha. Akachukua samaki wangu akarusha tena kwa maji. Nikamuuliza, what are you doing? Nikamuuliza, unafanya nini? Akasema, you know, we are fishing for fun. Akasema, wajua tunavua samaki kujifurahisha tu, si ati tubebe nyumbani.
Hamna choka.
We are fishing for fun. Sasa mimi nikasimama nikamuuliza, what did you say? Namuuliza, umesema nini? Akasema, try again. Ananiambia ati nijaribu tena. Nikamwambia mimi sifanyi kazi za namna hiyo. Mkimaliza hiyo ujinga mtanikuta huko. Mtanikuta nje. Nawaambia Kenya, yani tumetupa nyama mbili ndani ya maji. Mimi nikiangalia hivi, nikamwambia ujinga ya namna hii sifanyi. Mtangoja kule nje. Sasa nikaketi pale nje. Kile kinaendelea kwa akili yangu ni yani vile tumeenda masaa 2 barabarani na tutarudi tena masaa 2. Mimi tulipokamata tayari nasikia appetite. Bon appetit nasikia. Najua leo samaki tutaekelea kwa meza. Jana Tupa ndani ya maji. Ati tunavua kujifurahisha. Na ndivyo iliishia hapo game. Wakajifurahisha, walipoona sina mtu wakaacha, tukarudi. Mimi nakwambia hivi, usishuhudie for fun. Usishuhudie kujifurahisha. Sawa? Shuhudia ukiwa umekusudia kuleta samaki nyumbani mwa Bwana. Weka mkono wako kwa kifua chako nikuombe. Wapendwa wako wamesikia jinsi wanaweza tengeneza wanafunzi. Nami nawaombea kwamba maneno hayo umenipa nikawaambia itawafaa, itawasaidia. Wachungaji walio hapa, wazee, wamama, vijana, viongozi, kwa mafundisho haya wataweza kufanya wanafunzi waimarike katika kweli. Tusiwe watu wa kuvua samaki kujifurahisha, tuwalete kwa nyumba yako. Tusiwe watu wa kuzaa na kuacha watoto, tuwasaidie kukua. Baba, naomba kwa hayo tutaweza kuwafanya wengi kwa wanafunzi. Wape upako, upakaliwa wako, neema yako, na kwa hiyo tukapate kusikia maushuhuda makubwa kwamba imewezekana. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Tunasema tena shukrani, asante, sifa kwa Bwana, na tunasema mbarikiwe. Nawaita malaika za Bwana, kama vile katika kitabu cha Ufunuo walisema kwa malaika ya kanisa Efeso. Sasa ninaona tena kama malaika, ninyi ni malaika za Bwana kwa ajili ya kanisa hili. Mungu amewatuma na kuwatumia. Mmefanya kazi pamoja na Mungu, na sisi ni shamba la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie tena kwa makofi. Tulihitaji tubaki hata kwamba muendelee hadi Jumapili. Mtupee basi muhubiri hadi Jumapili. Pana kuacha leo sasa mfanye Jumapili mahali pengine. Umetuma mhubiri hadi Jumapili kwa sababu bado mtakuwa mko pamoja nasi hapa Goma ikiwezekana.
Watu wetu sasa wanatembea mbio
Ni ombi iko ndani ya kanisa. Walisema hiyo ombi ni waletee ninyi.
mpaka tuipeleke kwa
Sasa mtapeleka kwanza kwa Paluku, kwa timu, mtaongea kwa timu. Nataka tulete baraka gani, fundisho gani limeingia, ili tuhakikishe kwamba tuko tunafuata, masikio yetu yanasikia na ufahamu wetu unashika. Kwa sababu ile tunayoyajua tunaiweka kwa matendo, lakini kwanza tumeielewa. Nataka mwalimu watatu. Watatu yuko hapa. Basi unaweza kusimama tayari. Unasema kidogo, unapea mwingine. Tuanze kwa
Nashukuru Mungu sana kuona kisomo imeleta upako mingi, lakini ndasema kwa kidogo tu. Baraka yenyewe mimi napata ni kuona gisi mama gisi anavolea mtoto. Nimejikuta kwa ujinga tunaweza lea na tunaharibu, lakini tukiwa watu wenye kujua ke mtoto ni wa thamani, tutamulea na kumwelekeza kwa njia ya usafi. Usafi ni neno ya Yesu Kristo, maana ni kumuhimiza kama tunaenda kumahubiri ifo kufuatilia ule mtoto mwenye tuliendea kusudi asikie na aelewe lengo yenye ilituma mimi nifike mwake na kumwelewesha. Ile mimi najikuta nikifika mwele etape ndakuwa mama mzuri, na nikimwachililia ndakuwa mama baya.
Ndio, na mimi nilipata baraka yangu wakati mwalimu alisema juu ya kutafuta mtu. Kitu ya kwanza ni shukurani kuona gisi kumbe mtu anatokaka mbali, kuona gisi na mimi nilitokaka mbali. Juu Mungu anipate Nikinyamazia ile udamani nitakuwa na nimemkosea. Ndio anasema neema yake aliifanya kuwa maskini ili sie tukuwe tajiri mwa ile neema. Sasa ile neema yenyewe ilitufanya kuwa matajiri, wenye dhambi hawaifahamu, lakini sie wenyewe tunafahamu ile neema. Ndio maana anasema tuko na sababu mkubwa ya kuweza kufuatilia wenye dhambi ili nao waweze kujua udamani yenye iko ndani yetu ile tuko hapa ndani.
Amina.
Na mimi nimeweza kupata kitu kimoya, akili yangu imefungulikana tena zaidi kuona gisi kusudi mtu aikale mkanisa na aanje tembea mzuri, il faut kazi. Nimecomprendre que ni kazi yenye il faut ninafaa make usishie kuhubiri, nikishahubiri kisha nasema basi tutawaombea, na kama hawafike mimi nakuwa najiuliza mbona hawafike? Pia walienda wapi? Kumbe mimi ndio tena niko na ile responsabilité ya kwenda batafuta kuwatumikia. Sasa ile example alikuwa sema wanakia kulamusha asubuhi utamuka vraiment imenisaidia zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya somo. Imenifunza jinsi mimi napaswa enda kutafuta mtu mwenye hayapata habari njema. Inaniambia jinsi ifo nimuhakikishie kwanza wokovu, na ya pili nimuhakikishie jinsi amesamehewa, maana hana tena problem ilishakaisha, amebakia muujinga. Mie njo niko na jukumu ya kumwambia ile, sababu kama simwambie atabakia ndani ya ujinga, juu hakupata wa kumwambia. Maana ni problemu yangu, ifo nifanye kazi juu nimueleweshe vile. Kama hatumueleweshe atapotea tu, na iko na bezo ya Mungu. Lakini kazi yetu ni kwenda waeleweshe.
Kwa watatu. Tunaandika watatu.
Ndiyo, kwa upande wangu nashukuru Mungu sababu amenipatia nafasi. Ingawa nilikuwa mgonjwa, lakini nilisema siwezi kosa kufuatana na baraka ambazo nilipata jana. Wakati mwalimu amekuwa akifundisha, nimekuta vitu mingi ambayo imesaidia moyo wangu, kwa sababu nilikuwa nafikia wakati yenyewe ninaanza kuwa desi, roho inaanza choka kwa kuhubiri watu. Nilikuwa nikiwafuata watu, watu wanaendelea tena sasa kurudi nyuma. Alafu akili yangu ilikuwa inaniambia hawa watu ni waache. Inaonekana ni wale ambao wameandikwa kuingia katika ziwa la moto, ni waache nikawageukie wengine. Lakini maandiko, mwalimu wakati amekuwa akizungumza, kitu ambayo imenigusa na kunibariki sana ni kumfuata mtu sana tena katika uvumilivu. Wakati amekuwa akitoa mfano wake, nimekumbuka jinsi vile na mimi peke yake njo vile nilikuwa. Nikasema Mungu ulituma wewe mjumbe kwa ajili yangu kusudi niwasaidie wengine. Hivi hali ya uvumilivu inahitajika sana katika maisha ya kutangaza Injili. Kile ni kitu ambacho nimepata, nashukuru.
Lakini nimeona kumbe nilikuwa sijue gisi kufundisha mtu ni kazi. Kwa juu uko nafasi kwenye unapashwa anzia, unamfuatilia mpaka uhakikishe gisi huyu mtu nimemfikisha kwenye atakusikiliza maneno ya Mungu. Sawa sawa na gisi mtu anafuatilia kazi yake ya biashara, alienda itafuta na anaifikisha na hakikishe gisi amepata benefisi ndani yake. Na nimeona gisi kumbe Yesu alituachia kumbe kazi. Wakati anasema enendeni mkawafanye mataifa. Sasa mtu anasikia ile shairi, anasikia tu bo, iko sasa shairi moja hivi tu, unaisoma kuna pita. Kumbe ni kazi ya kabambi yenye Yesu alituachia.
Na mimi nashukuru Mungu sana kwa hii somo mbili zenye zimetoka kutolewa kwetu. Somo ya kwanza nimepata juhudi. Wakati tunapata maono, tunaomba tena tukuwe na juhudi. Maono haitatimilika wakati tunalala. Msomo ya pili, yaani nimepata, nilikuwa na mwanafunzi, imekuwa praktiki, ni maisha yenyewe niliishi. Nilikuwa na mwanafunzi wangu, nilikuwa nimemfuatilia na akaamua ameokoka. Na nikajitahidi nikamuuzia Biblia, na kuna siku moja alisimama hapa kanisani.
Niliendelea kumfuatilia akanishinda. Ile ujanja ujanja ilionekana kiwango, na mie nikaambia wazazi yake wasi nimechoka, bakie na mtu yenu. Mimi naangalia nilikosewa njoo uvumilivu. Lakini ilikuwa tu na ulizo tu moja kuuliza mwalimu. Sasa nikakutana na mwanafunzi kama sawa huyu. Unamuonyesha uvumilivu, siwe kama kuna muda wa siku ngapi njoo ujikute na wewe umechoka uachane naye. Juu Biblia ilisema enendeni mkawafanye wote kuwa wanafunzi. Kisha huyu mtu moya inambidi akule wakati yapata gari kiwango kwamba ameikala juu, simpotezee muda na wengine na wajahubiriwa. Ile ndio nilipenda nijue tu pale. Inaomba wakati gani?
Mtoto ambaye unamlea na ana masumbufu na ni mtoto wako umemzaa, unahitaji muda gani kumvumilia? Wenzake hawakusumbua, lakini huyu anasumbua meno, anatapika, anakataa chakula, anavimba. Tumvumilie muda gani? Sasa nitafika hapo, lakini nikwambie kwamba usivunjike moyo tena, ujue wewe si Mwokozi. Sawa? Wewe si Mwokozi, Mwokozi yupo. Na ukifika mahali uone ni kukataa, nakataa kabisa, unaendelea kumfuatilia kwa maombi. Lakini usiende ukakiri mbele ya wazazi, maana maneno yako ina nguvu, ina upako. Na kutamka namna hiyo ni kwamba umemtupa, na adui naye anapata nafasi ya kubaharia. Sema hivyo ni umwambie, mimi najua wewe ni wetu, wewe ni wa Bwana, umeokoka na hakuna mahali utaenda, maana Yesu alisema wale watatia mkononi hakuna mtu atawatoa. Unamwacha na maneno ya kujua yeye ni wa kwako, si ya kumtupa. Amina.
Asante. Tutachukua. Haina jina, haina signature.
Wadada hawapati, wanaume ndio wameng'ang'ania.
Hapana, wadada wako nawaona wako ndani.
Hao wote ni wasomi. Wameng'alang'ala kwa uso.
Okay. Tutapenda tutoe picha moja pamoja na wao. Kamata tu picha moja hapo. Nani mwingine bado hajapata? Wenyewe walifuata siku hizi. Sasa wale wenyewe wako huko nyuma watainua hivi juu sana kabisa. Haya, vizuri. Sasa tafadhali nyinyi wote wenye mmekuwa na certificate muende kwa Pastor Mundele pamoja na yeye mfanye list, muandike list yenu. Jina yenyewe mnapenda ikuwe certificate ni majina gani? Okay? Alafu mulete hiyo list ya watu wote ambao wamepewa. Kama uligusa tu certificate uko na droit ya kuirécupérer, lakini hakikisha jina lako limerekodiwa.
Tutafurahi sana. Na tunatangaza vile vile kwamba dimanche ijayo, nyuma ya dimanche, yaani juma yenyewe tunaingia ndani yake, iko juma yenyewe tunajiandaa kwa sherehe ya Pasaka.
Funza na kutupatia vitu ambavyo vimeleta tena nguvu katika utumishi wetu. Tunapotawanyika, ututangulie kila mmoja kwa kufika nyumbani kwake salama. Tena tunasema asante kwa sababu tena utakuwa pamoja nasi kwa kuonana tena Jumapili ambayo inakuja. Tunahitaji tena maneno yako ambayo tena itaweza kuleta nguvu Na mwelekeo mzuri katika utumishi wetu. Tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.